Kwa hivyo ni yeye alikufukuza,
Yeye mwenyewe alinifukuza, alinitolea vitu nje.
akakutolea vitu nje.
Eh, after vitu zimetoka nje akafunga mlango yake akaenda. Kwani mimi nilikuwa mnyama?
Wa
Wewe Sharon, pia wewe unaweza danganya hivyo kweli? Nikakufungia vitu zako nikakwambia uende kwenyu.
Hakuna kudanganya, nilidanganya. Wewe venye ulikuwa unanifungia virago, unaniambia ati toa vitu zako nje uende, ulikuwa unajua nitaenda.
Mimi
Wewe uliniambia ni pack na nikapack. After tu unaniambia fanya haraka, nataka kuenda kazi. Nikakutokea na ukafunga mlango ukaenda kabisa, hata uhurumii mtu. Kwani ulikuwa unadhania mimi niko na roho ya nini ya mnyama?
Eh?
Alafu tena nimefika tu nyumbani ndo nimelala siku moja, ananitumia fare atirudi. Sasa yeye anamaanisha nini?
Na kutoka Ruiru mpaka Western pande gani?
Western Nambale nilitumia 1400 kufika, hata hakuweka hata ndururu, alafu ananitumia 1500 nikuje.
Oi.
Kwani mimi niko na wazimu?
Yaani amekuachia 100 ya soda, mia ya soda hapo Nakuru. Eh.
Eh, pia ya soda tu.
Ai, lakini brother.
Kuna 50 bob nilikuwa nimeweka kwa meza na nikamwambia je, 50 bob kesho nitaenda kununua waru nitengenezee watu samosa. Hiyo 50 bob akabeba akaenda nayo. Venye alirudi mimi nikamuuliza, "Hii Brian, wewe umechukua 50 bob imekuwa hapa, ati 50 bob peke yake tu inaweza nipeleka wapi? Kila kitu iko hapa hivi ni pesa. Hiyo sio pesa yenye unaweza niambia." Mimi nikasema ni pesa ni yangu, hata ikiwa 10 bob iko hapo unastahili kuniomba, ni yangu sio yako. Kio tu na akachukua 500 akanitupia, akaniambia kama akanipea mpaka na kalamu, akaniambia kama kuna kitu yako tu nimekula, chukua ndio hiyo kalamu niandikie kila kitu nikulipe saa hii.
Wewe msimamo wako ni kwamba aje kwenyu mkae chini muongee,
Eh, ajilete mwenyewe aone.
ajilete mwenyewe.
Hata mimi pia niko na wazazi. Ile mti alikuwa amesimamisha kwa mlango, akifunga mlango akienda, akidhania atarudi apate hiyo mti, haiko. Ajilete kwa kina hiyo mti.
Haya, Brian,
Yes,
unasikia vile unaambiwa na Sharon?
nimesikia.
Itabidi ufunge safari uende kwao ili labda muongee kule na mkielewana basi huenda atarudi.
Eh, ajilete mwenyewe.
Gidi,
Ajilete mwenyewe. Brian,
mimi kwao sitaenda sasa, sababu hata mamake pia ni mkora. Sasa nitaenda aje kwa wakora? Maybe hata wanaweza enda wanichape sasa.
Brian,
Yes.
unaweza tumia maneno kama unajua hata mama yake labda yuko hapo kando na kusikia.
Ni ukweli, ye mwenyewe ndo alinidanganya jana, si siku ingine, eti msichana ametoka amekuja.
Kwa hivyo sasa unatakaje? Si umesema unataka kupatana na Sharon na Sharon amekwambia masharti yake.
Nataka nipatane.
Sasa ukianza kuongea hivyo unaita mama yake mkora jamani, redioni na unajua watu wanasikia. Na hata hujamuoa rasmi, hujaenda kwao.
Ni ndoa ya Nairobi. Eh?
Hmm? Sharon unasema nini?
Hata kama umwambie asikie, ndoa ya Nairobi sio ndoa.
Ndoa ya Nairobi sio ndoa.
Ajilete mwenyewe. Yeye ni come to stay. Yeye ilikuwa tu come to stay. Sasa kama hataki come to stay, ajilete mwenyewe. Kama hataki come to stay, ajilete. Unajua ni vizuri mtu kujua kwenye unatoka. Eh, ni vizuri mtu kujua kwenye unatoka.
Na nimependa sana hiyo statement ambayo umesema ndoa ya Nairobi sio ndoa.
Sio ndoa.
Na vijana wengi wanafaa kusikia hiyo maneno vizuri. Ndoa ya Nairobi sio ndoa.
Sio ndoa. Mwanaume mzuri ni ule anakuja kwenyu.
Aje nyumbani,
Wakati anakufanyia vitendo zingine anajua hata wewe uko na familia.
kwa sababu anakutesa hapa Nairobi akidhani hauna kwenyu.
Kabisa, nadhani wewe ni mti tu ama wewe ni mpita njia.
Sharon, nimekubaliana na wewe, lakini kama inawezekana, hebu pigia Brian sasa hivi baada hapa, mwambie hauna ubaya, wewe unataka tu alainishe mambo, aje kwenyu muongee, so that hata mkirudiana asirudie kukutesa kidhani hauna kwenyu, si ndio?
Sasa Sasa mimi kumpigia simu siwezi mpigia simu. Unaona sasa mwenyewe anitafute, mi siwezi mtafuta kulingana na ile alinifanyia yote, mwenyewe ajileta nyumbani, hatuna ubaya na yeye. Na najua ananisikia.
Okay, kwa hivyo akutafute.
Eh, anitafute yeye mwenyewe.
We. Haya.